Chill.
Karibu sana mtazamaji, karibu sana msikilizaji. Mechi kali, mtanange wa kimataifa huu ambao umekuwa ukisubiriwa kwa miaka mingi katika dimba hili la Samora, mechi ya kufuzu kwenda michuano ya Wasafi Festival 2023. Kipute kinakwenda kupigwa hapa na tutajua kinaga ubaga nani anakwenda kuipeperusha bendera hii katika michuano mikubwa kabisa. Mashabiki takriban 50,000 wamekwisha ingia katika dimba hili. Mwamuzi wa mchezo wa kimataifa ni Ricardo Momo, Mali Mzingizi, mzee wa Kidere. Mwamuzi wa kimataifa amechezesha mechi nyingi kubwa, mechi zenye tension, mechi za wababe, na hii leo manahodha wa timu zote mbili wanakwenda katika tukio kubwa na adhimu la kurusha shilingi. Fahamu wanakwenda kukipiga katika upande gani. Na sasa mwamuzi anakwenda kupuliza kipenga kuashiria mchezo huu kuanza. Anachukua beki ya kushoto, anamwachia Kitasa, beki namba 5, inatupwa pembeni kule Majalo. Winga anakwenda, anampiga chenga ya kwanza, anaiachia, anaweka pasi ya kisigino, anakuja mshambuliaji, anaweka wa sio goli, wanakosa, ni goal kick. Ilikuwa ni hatari sana. Mwamuzi anamaliza mchezo, hakuna mbabe, timu hizi zikitoshana nguvu, na itakwenda kuamuliwa sasa kwa mikwaju ya penalty katika dimba hili la Samora hapa Iringa. Mchezaji Kiraka amekwisha utenga mpira ule katika sita, na uwezo mkubwa sio tu katika kubonda mpira ama gozi la ng'ombe, lakini ana uwezo pia wa kuzungumza lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa ufasaha mkubwa, uso kwa macho na golikipa anamtazama, wanatazamana, anakwenda kupiga mpira ule wa penalty, anaiweka kule ndani, gol! Asale! Limepatikana bao la ushindi, goli la kuipeleka timu hii katika michuano mikubwa ya Wasafi Festival. Ni yule yule mchezaji wa kutegemewa, ni yule yule mchezaji nyota mwenye kipaji kilichotoka kwa Mungu. Wow! Aga, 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 mtazame anavyoringa, akikosekana uwanjani ni sawasawa na kunywa chai bila sukari. Anaipeleka timu yake katika michuano mikubwa na itabaki kuwa historia katika uwanja huu wa Samora hapa mjini Iringa.